Unyenyekevu wa moyo. Unyenyekevu wa moyo. Wako watu wengi ambao kwa mwonekano wa nje wanaweza kuwa wanafikiriwa kwamba ni wanyenyekevu, lakini kwa viwango vya Mungu wako mbali sana na kile kinachoitwa unyenyekevu katika maandiko. Unyenyekevu ni zaidi ya mwanamke kupiga magoti anapokuwa anampa mumewe maji ya kunywa. Unyenyekevu ni zaidi ya kumwambia mtu shikamoo. Mtu anaweza kumwambia mtu shikamoo na ndani yake hakuna unyenyekevu. Unyenyekevu ni zaidi tu ya kutamka kitu fulani kwa mdomo na kusema sifa apewe Bwana, utukufu apewe yeye, mimi sistahili chochote. Lakini unyenyekevu ni tunda la moyo, ni kitu kinachotoka ndani kabisa ya moyo wa mtu, hakianzii nje, hakipatikani kwa namna ya kibinadamu, lakini kinapatikana kwa namna ya kimungu. Jitihada za mwanadamu haziwezi kumfanya mtu kuwa mnyenyekevu, lakini kwa namna ile ile ambavyo hatuwezi kujiokoa sisi wenyewe, hatuwezi kujibadilisha maisha yetu sisi wenyewe. Maandiko nasema, je, chui mwenye madoadoa aweza kujibadilisha ngozi yake? Kama aweza akawa na ngozi ya pundamilia, basi na ninyi mnaweza kutenda mema kwa viwango anavyovitaka Mungu. Lakini jibu ni hawezi. Chui mwenye madoadoa, mwenye ngozi ya madoadoa atabaki hivyo tu wakati wote, hawezi kubadilisha ngozi yake. Na ndivyo ilivyo. Hatuwezi kuwa wanyenyekevu kwa namna tu ya mafunzo tunaweza kupewa na wanadamu wenzetu, lakini mtu kuwa mnyenyekevu ni kazi kabisa ya Mungu ndani ya mtu. Na tunaweza tukaonekana na wanyenyekevu kwa nje kama tulivyogusia, lakini ni kwa namna tu ya unafiki. Na Mungu aonaye ndani, aonaye sirini, anatuona tumejaa kiburi, tumejaa kutakabari, tumejaa majivuno. Na kimsingi bila unyenyekevu hakuna utakatifu. Hakuna mtu anayeweza kusema ni mtakatifu kama ndani yake hakuna unyenyekevu. Unyenyekevu ni tunda mojawapo la msingi la utakatifu. Wengi wetu tunafahamu kwamba maandiko yanasema katika waraka wa kwanza wa Petro sura ya kwanza mstari wa 15 mpaka mstari wa 16. Itakuwa vyema tusome na kujikumbusha. Waraka wa kwanza wa Petro sura ya kwanza mstari wa 15 mpaka mstari wa 16. Bali kama yeye aliyewaita alivyo mtakatifu, ninyi nanyi iweni watakatifu katika mwenendo wenu wote, kwa maana imeandikwa, mtakuwa watakatifu kwa kuwa mimi ni mtakatifu. Yesu Kristo aliyetuita ni mtakatifu, nasi tunapaswa kuwa watakatifu kama yeye aliyetuita alivyo mtakatifu.
Mungu wetu aliyetuokoa ni mtakatifu. Sisi nasi tunapaswa kuwa watakatifu kama yeye alivyo mtakatifu. Mathayo sura 5 mstari wa 48 vivyo hivyo. Mathayo 5:48, nanyi mtakuwa wakamilifu kama Baba yenu wa mbinguni alivyo mkamilifu. Hivyo ndivyo viwango ambavyo tumewekewa, na hatutakiwi kuridhika kwa sababu viwango vyetu tunavilinganisha na viwango vya mchungaji fulani, tunavilinganisha viwango vyetu na kiongozi fulani wa kanisa la nyumbani au wa section au wa zone. Tunajilinganisha viwango vyetu na viwango vya askofu fulani. Hapana, tunapaswa kujua tunatakiwa kuwa wakamilifu kama Baba yetu wa mbinguni alivyo mkamilifu, kama Yesu Kristo aliyetuita alivyo mtakatifu, sisi nasi tunapaswa kuwa watakatifu kama yeye. Kwa hiyo wakati wote hatuna budi kujifunza kwake. Aliishije? Alikuwaje? Ana tabia zipi? Na kadhalika, ili tujue, je, tunaishi kama yeye alivyoishi? Maandiko nasema yeyote yule ambaye anasema Yesu Kristo anakaa ndani yake, imempasa yeye mwenyewe vivyo hivyo kuenenda vile vile kama yeye alivyoenenda. Maana yake kuwa na mwenendo ule ule aliyokuwa nao Yesu. Waraka kwanza Yohana sura ya 2 mstari wa 6, tujikumbushe hapo pia. Waraka kwanza Yohana sura ya 2 mstari wa 6, yeye asemaye ya kuwa anakaa ndani yake, imempasa kuenenda mwenyewe vile vile kama yeye alivyoenenda. Awaye yote ambaye anasema yuko ndani ya Kristo, maandiko anasema imempasa yeye mwenyewe kuwa na mwenendo ule ule alionao Kristo. Kuitwa wa Kristo ni kuwa kama Kristo, ni kuzitwaa chapa zake, chapa, kopi, nakala. Tunakuwa ni nakala ya Kristo, tunakuwa ni chapa ya Kristo. Paulo mtume anasema tangu sasa mtu asinitabishe, nimechukua chapa ya Kristo nafsini mwangu. Mkristo anapaswa kuwa nakala ya Kristo, nakala ya Kristo katika tabia, nakala ya Kristo katika mwenendo wake wote. Weni watakatifu katika mwenendo wenu wote. Sasa Kristo ambaye ametuachia kielelezo tuzifuate nyayo zake, anatuambia tujifunze kwake. Na miongoni mwa yale anayotuambia tujifunze kwake ni unyenyekevu wa moyo. Ndio maana hauiti tu unyenyekevu, lazima uwe unyenyekevu wa moyo ulioanzia ndani, sio unaofanyika kwa nje tu ili watu watuone. Hapana, ni tunda linaloonekana kutoka ndani. Ndio maana unaitwa unyenyekevu wa moyo. Anasema tujifunze kwake, tuwe na unyenyekevu huo, na tena tuwe na upole. Upole vile vile ni tunda la mojawapo la unyenyekevu. Mtu ambaye ni mnyenyekevu wa moyo atakuwa vile vile mpole, lakini upole unaotajwa katika maandiko sio ule tunaotaja kwamba mtu fulani sio mkali, ni mpole. Hapana. Tuende sasa hatua kwa hatua. Tuende tuangalie sasa neno la msingi kabisa linalohusiana na somo letu. Mathayo sura ya 11 mstari wa 29. Mathayo sura ya 11 mstari wa 29. Jitieni nira yangu, mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtapata raha nafsini mwenu. Jitieni nira yangu. Jitieni nira yangu. Jitieni nira yangu. Nira ni aina fulani ya chuma ambacho kinafungwa kwenye shingo za ng'ombe wawili ili wapate kwenda sambamba, wakikokota jembe la kulimia shamba linaloitwa vile vile pilau. Sasa anasema kama tunataka kwenda sambamba na Yesu, kama tunataka kwenda na kukwenda, tunataka kuwa pale alipo, hatuna budi kujitia nira hii, hatuna budi kufungwa na hiki ambacho ndicho alicho nacho. Hapo ndipo tunapoweza kwenda sambamba naye, tunapoweza kuambatana naye, kuwa pamoja naye na yeye akawa pamoja nasi. Jitieni nira yangu, mjifunze kwangu. Ndio kusudi la somo hili, kwamba tujifunze kwake. Somo hili sio somo la fulani, ni somo la kwangu, ni somo la kwako. Ukiingia katika somo ukiwaza kwamba somo hili nafikiri limekuja maalum kwa ajili ya mke wangu, maana ana kiburi sana, utaingia kanisani utatoka hivyo hivyo ulivyo. Somo hili nafikiri ni kwa ajili ya fulani, utaingia hivyo hivyo siku zote, utatoka hivyo hivyo ulivyo, na mwisho wake utaishia jehanamu ya moto. Mungu wakati wote anapolituma neno kwetu, analituma kwa kila mmoja wetu binafsi. Paulo mtume anasema, si kwamba nimekwisha kushika, si kwamba nimekwisha kufika. Kama tungekuwa tumeshika neno, tusingekuwa na maisha tulionayo. Kama tungekuwa tumefika, tusingekuwa hivi tulivyo. Kila mahali watu wangekuwa wamemwona Kristo katika maisha yetu. Lakini pamoja na hatua tulizofikia, bado hajafikia kimo na cheo cha utimilifu wa Kristo. Ikiwa Paulo mtume alisema, nakaza mwendo, napiga mbio ili nifike huko, nifike katika viwango hivyo, sisi ni zaidi. Ndio maana tangu mapema tunapoanza somo letu, tuwe na moyo wa kujifunza, tuwe na moyo wa kujiona hatuna kitu ili tupate kitu. Andiko nasema sehemu nyingine, yeyote akijiona anajua neno, hajajua neno lolote bado kama impasavyo kujua. Yeyote yule akijiona ni kitu, anajidanganya nafsi yake. Yesu Kristo sasa anasema, jifunzeni kwangu.
Jitieni nira yangu, mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole. Angalia neno hilo, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu, ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtapata raha nafsini mwenu. Raha inayozungumzwa hapa kimsingi sio raha, ni zaidi ya raha ya dunia hii. Kile kinachoitwa raha hasa ni mbingu na nchi mpya zilizoko mbele yetu, zilizoandaliwa kwa ajili ya watakatifu. Katika mbingu na mpya na nchi mpya, kule kuna raha, kwa maana raha. Hapa duniani kile kinachoitwa raha kinaweza kuwa cha muda mfupi sana, kinaweza kuwa cha kitambo kidogo sana, lakini raha ikageuka kuwa majonzi, raha ikageuka tena kuwa tabu. Lakini mbingu mpya na nchi mpya zilizoandaliwa kwa ajili ya watakatifu ni mahali hasa pa raha, ni mahali hasa pa raha. Tuende pamoja sasa katika Waebrania kwanza, kabla kuendelea, tuone hicho kinachoitwa hapa raha. Waebrania sasa sura ya 4. Waebrania sura ile ya 4 mstari wa 3 mpaka mstari wa, labda tusome moja kwa moja tu mpaka mstari wa 11. Waebrania sura ya 4 mstari wa 3 mpaka mstari wa 11, tuone raha anayoizungumzia Yesu. Maana sisi tulioamini tunaingia katika raha ile. Angalia maneno hayo. Maana sisi tulioamini tunaingia katika raha ile, kama vile alivyosema, kama nilivyoapa kwa hasira yangu, hawataingia rahani mwangu. Ijapokuwa zile kazi zilimalizika tangu kuwekwa misingi ya ulimwengu. Kwa maana ameinena siku ya saba mahali fulani hivi, Mungu alistarehe siku ya saba, akaziacha kazi zake zote, na hapo napo hawataingia rahani mwangu. Akizungumzia rahani mwangu, anazungumzia katika mbingu yangu na nchi yangu mpya niliyoifanya. Na hapa napo hawataingia rahani mwangu. Basi kwa kuwa neno hili limebaki kwamba wako watu watakaoingia humo, na wale waliohubiriwa habari ile zamani walikosa kuingia kwa sababu ya kuasi kwao. Aweka tena siku fulani akisema katika Daudi baada ya muda mwingi namna hii, leo kama ilivyonenwa tangu zamani, leo kama mtaisikia sauti yake, msifanye migumu mioyo yenu. Maana kama Yoshua angaliwapa raha, asingalinena siku nyingine baadaye. Angalia maneno hayo. Maana kama Yoshua angaliwapa raha, asingalinena siku nyingine baadaye. Basi imesalia raha ya Sabato kwa watu wa Mungu. Unapozungumza neno Sabato inamaanisha pumziko. Tafsiri ya neno Sabato maana yake pumziko. Basi imesalia raha ya pumziko kwa watu wa Mungu. Andiko nanena katika Ufunuo, heri wafu wafao tangu sasa wapate kupumzika baada ya taabu zao. Duniani au ulimwenguni mnayo dhiki, lakini jipeni moyo. Hapa kuna dhiki. Huu sio ulimwengu wa raha.
Huu ni ulimwengu wa dhiki. Lakini kuna raha ya Sabato, kuna raha ya pumziko ambayo inamsubiri kila mtakatifu. Basi imesalia raha ya Sabato kwa watu wa Mungu, kwa maana yeye aliingia katika raha yake amestarehe mwenyewe katika kazi yake, kama vile Mungu alivyostarehe katika kazi zake. Basi angalia maneno hayo. Basi na tufanye bidii kuingia katika nini? Raha ile. Ili kwamba mtu yeyote asije kaanguka kwa mfano huo huo wa kuasi. Waasi manake watenda dhambi. Waraka wa kwanza Yohana 3 mstari wa 4, kila atendaye dhambi afanya uasi, kwa kuwa dhambi ni uasi. Waasi, watenda dhambi hawataingia katika raha ile. Inaitwa raha ile kwa sababu katika mbingu mpya na nchi mpya hakuna kuugua tena, hakuna maombolezo tena, hakuna vilio, hakuna taabu, hakuna chochote kinachofanana na hayo. Ya kale ya kwanza yote yatakuwa yamekwisha kupita, tazama yote yatakuwa yamefanyika upya. Ufunuo Yohana sura 21 mstari wa kwanza mpaka mstari wa 5. Ufunuo 21 mstari wa kwanza mpaka wa 5 tunasoma: kisha nikaona mbingu mpya na nchi mpya, kwa maana mbingu za kwanza na nchi ya kwanza zimekwisha kupita, wala hapana bahari tena. Nami nikauona mji ule mtakatifu, Yerusalemu mpya, ukishuka kutoka mbinguni kwa Mungu, umewekwa tayari kama bibi harusi aliyekwisha kupambwa kwa mumewe. Nikasikia sauti kubwa kutoka katika kile kiti cha enzi ikisema, tazama, maskani ya Mungu ni pamoja na wanadamu, naye atafanya maskani yake pamoja nao, nao watakuwa watu wake, naye Mungu mwenyewe atakuwa pamoja nao. Naye atafuta kila chozi katika macho yao, wala mauti haitakuwapo tena. Atafuta kila chozi katika macho yao, kule hakuna kulia tena, hakuna kulia kwa maumivu, hakuna kulia kutokana na kuugua, wala mauti haitakuwapo tena, wala maombolezo, wala kilio, wala maumivu hayatakuwapo tena, kwa kuwa mambo ya kwanza yamekwisha kupita. Hiyo ndio inaitwa raha. Naye atafuta kila chozi katika macho yao, wala mauti haitakuwapo tena, wala maombolezo, wala kilio, wala maumivu hayatakuwapo tena, kwa kuwa mambo ya kwanza yamekwisha kupita. Na yeye aketie juu ya kile kiti cha enzi akasema, tazama, nayafanya yote kuwa mapya. Akaniambia, andika ya kwamba maneno hayo ni amini na kweli. Hii ndio raha ambayo tunaambiwa tujitahidi kwa nguvu zote, kwa bidii yote kuingia katika raha ile, kwa sababu upande wa pili jehanamu ya moto ni mateso ya milele, ni vilio vya milele, ni maombolezo ya milele, ni maumivu ya milele, ni mauti isiyokwisha, ni mauti ya pili, ni mauti ya milele. Wakati wote walioko kule jehanamu ya moto wako katika hali ya kufa, wanagugumia kama wanaweza kufa wakati wote, lakini hawafi. Wako katika hali hiyo milele na milele. Sasa tukijua juu ya raha hii ni nini, sasa tunafahamu anachokizungumza Yesu.
Turudi sasa katika Mathayo 11 mstari wa 29. Mathayo 11:29. Jitieni nira yangu, mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtapata raha nafsini mwenu. Tukijifunza kwake, tukawa wapole na wanyenyekevu wa moyo kama yeye, ndipo tunapoweza kuipata raha ile, ndipo tunapoweza kuingia katika raha ile ya Sabato, raha ile ya pumziko, ndipo tunapoweza kuingia katika mbingu mpya na nchi mpya. Kumbe basi, pasipo huu upole na unyenyekevu wa Yesu Kristo, hatuwezi kumwona Mungu. Kama andiko yasemavyo katika Waebrania 12:14, tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote na huo utakatifu ambao pasipo huo hakuna mtu atakayemwona Bwana. Hakuna mtu atakayemwona Bwana asipokuwa nao huo utakatifu. Kumbe basi, pasipo upole na unyenyekevu huu wa Yesu Kristo, pasipo kujifunza kwake na kufuzu na kuupata unyenyekevu wa moyo na upole wa Kristo, hatuwezi kumwona Mungu, hatuwezi kuingia katika raha ile. Unaweza kuona sasa tumegusia kwamba upole ni tunda mojawapo la unyenyekevu. Awa yeyote ambaye ni mnyenyekevu atakuwa na upole. Ukizungumza upole unaotajwa katika maandiko, sasa unazungumzia vile vile unyenyekevu. Mathayo sasa sura ile ya 5. Mathayo sura ya 5 mstari wa 5. Mathayo sura ya 5 mstari wa 5 tunasoma, heri wenye upole, maana hao watairithi nchi. Heri wenye upole, maana hao watairithi nchi. Neno hilo upole katika tafsiri ya Kiingereza ya King James Version natumika neno meek, blessed are the meek. Musa anatajwa katika maandiko alikuwa mpole kuliko watu wote waliokuwako juu ya uso wa nchi. Kitabu sura ya 12 mstari wa 3. Basi huyo mtu huyo Musa, basi huyo mtu huyo Musa alikuwa mpole sana zaidi ya wanadamu wote waliokuwa juu ya uso wa nchi. Basi huyo mtu huyo Musa alikuwa mpole sana zaidi ya wanadamu wote waliokuwa juu ya uso wa nchi. Je, maana yake hakuna wakati wote alikuwa mkali? Hakuna wakati wote alipokaripia au kukemea? Sio maana yake. Wengi wetu tunakumbuka wakati ule wa Haruni, ambapo wana wa Israeli walifanya uovu baada ya Musa kuwa amekwenda kupokea maelekezo kwa Mungu katika mlima. Wana wa Israeli wakajifanyia ndama, wakaanza kuisujudia ile ndama.
na kusema huyu ndama ndiye ambaye ametutoa kule Misri, huyu ndio Mungu wetu aliyetutoa kule Misri. Hatimaye Musa akarudi. Musa aliporudi kutoka kule mlimani, akawakuta wanasujudia ile ndama na kufanya machezo mbele za ile ndama na kuimba nyimbo za kila namna za sifa, wakisifu miungu ile, wakisifu ndama, wakimsifu ndama yule. Ndiko nasema hasira ikawaka, hasira ikawaka, hasira ikawaka. Alikuwa na mbao, alizokuwa mbao mbili za mawe alizokuwa amezishika mkononi. Kutokana na ile hasira akazitupa zile mbao, akamtoa ile ndama. Labda tuangalie kwa faida wengine, na sisi wote tujikumbushe ili tuende pamoja. Kutoka sura 32, hatuwezi kusoma sura nzima inazungumza habari hizi, hatuwezi kuwa na muda wa kusoma yote hayo, lakini tusome mistari michache. Kutoka sura ile ya 32, labda tuanze mstari wa 15 mpaka mstari ule wa Kutoka sura ile ya 32, tuanze mstari ule wa 15, tusome moja kwa moja tuone mistari mingapi tunaweza tukasoma. Basi Musa akageuka akashuka katika mlima na zile mbao mbili za mawe mikononi mwake, mbao zilizoandikwa pande zote mbili, upande huu na upande huu ziliandikwa. Na zile mbao zilikuwa kazi ya Mungu, na maandiko yalikuwa maandiko ya Mungu yaliyochorwa katika zile mbao. Na Yoshua aliposikia kelele za watu walipokuwa wakipiga kelele, akamwambia Musa, kuna kelele ya vita maragoni. Akasema, hiyo si sauti ya watu wapigao kelele kwa sababu ya kushinda vitani, wala si sauti ya watu wapigao kelele kwa sababu ya kushindwa, bali kelele za watu waimbao ndizo nazisikia mimi. Hata alipokaribia marago, yani kambi, akaiona ile ndama na ile michezo. Tuseme wote, hasira ya Musa ikawaka. Huyo anaitwa mpole kuliko wote wakao juu ya uso wa nchi. Hapa tunaona hasira yake inafanya nini? Inawaka. Hata alipokaribia marago, akaiona ile ndama na ile michezo, hasira ya Musa ikawaka. Akazitupa zile mbao mikononi mwake, akazivunja chini ya mlima. Akatwaa ile ndama walioifanya, akaichoma moto, akaisaga hata ikawa mavumbi, akainyunyiza juu ya maji, akawanywesha wana wa Israeli. Kwa hiyo tunaona upole unaozungumzwa maana yake halisi sio ule tunaojua kwa neno hili katika tafsiri ya Kiswahili tu ile tuliyoizoea, lakini kile kinachoitwa chenye upole, meek. Sehemu nyingine katika tafsiri nyingine inatumika neno gentle, inamaanisha laini ambayo inaweza kukunjwa kirahisi. Kitu kama ni chuma huwezi kukikunja, vile vile kilivyo kinabaki hivyo hivyo, huwezi kukikunja kirahisi ukakipinda. Lakini kama ni mfano wa raba, Unaweza ukaipinda, ukaipinda ukaipeleka hivi, ukaipinda ukaipeleka vile, ikakubali kwenda kule unakotaka iende. Lakini huwezi kufanya hivyo kwenye chuma. Kwa hiyo kile kinachoweza kukunjwa, kupindwa kirahisi, kupelekwa huku kukaenda, kupelekwa vile huku kikaenda, bila namna yote ile ya resistance, bila namna yote ya kupinga au kukataa au kushindana. Hicho sasa ndicho kinaitwa chenye upole kwa lugha ya asili. Kimepondeka, kimelainika. Ni ukimwambia nenda hivi anakwenda, ukimwambia nenda hivi anakwenda, ukimwambia fanya hivi anafanya, ukimwambia fanya vile anafanya, ukimwambia njoo huku anakuja, ukimwambia nenda kule anakwenda. Mungu akisema neno langu ndivyo linavyosema, anabadilika mara moja, anakwenda vile ambavyo neno linasema, anafanya vile ambavyo Mungu anataka afanye. Hashindani na neno la Mungu, hapingani na neno la Mungu, na haleti ujuaji kwenye lile neno. Sasa anaitwa mpole. Heri wapole sasa wa namna hiyo, maanake wamebarikiwa wapole wa namna hiyo, maana watairithi nchi. Nchi inayozungumzwa sasa ni ile ile. Kisha nikaona mbingu mpya na nini na nchi mpya, ndio nchi inayozungumzwa. Watu laini wa namna hiyo, watu wanaweza kukunjika, wanaweza kupindika, wanaweza kupelekwa kokote kule ambako Mungu anataka waende, wakaenda, akawakunja kwamba hivi sivyo inavyotakiwa kuwa, unatakiwa kuwa hivi. Akamtengeneza, akakunja umbo lake, akalifanya vile anavyotaka liwe, akabadilisha mwelekeo wake na likabadilika tu kirahisi. Huyu ndo anaitwa mpole, na huyu ndiye atakayerithi nchi. Sasa Yesu anasema jifunzeni kwangu, kwa maana mimi ni mpole namna hiyo na mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtapata raha nafsini mwenu. Bwana tusaidie tupate upole huu, tupate unyenyekevu wa moyo, ili tuirithi nchi tuliyoahidiwa, ili tuingie katika raha ile ambayo Yoshua hakuwapa. Ni kweli hatimaye waliingia Kanaani, nchi iliyojaa maziwa na asali. Lakini je, walioingia waliingia mahali ambapo kweli ilikuwa ni raha wakati wote? Jibu ni la. Ilikuwa raha kwa sehemu, walipumzika baada ya vita vile vilivyokuwako, lakini hata baada ya pale yalitokea mengine. Lakini iko raha ambayo Yoshua hakuwapa watu wale baada ya kuingia Kanaani, na hiyo inawasubiri watakatifu. Bwana tusaidie basi kwamba kupitia katika somo hili tutajiona udhaifu wetu na upungufu wetu, ili tumwombe Mungu abadilishe mioyo yetu, ili tuwe na unyenyekevu wa moyo, ili tuwe na upole wa Yesu Kristo, tuwe na upole wa Musa, ili tumuone Bwana. Unaweza kuona sasa, kama tulivyogusia, tukisema ni watakatifu wakati hatuna unyenyekevu, tumejidanganya nafsi zetu. Tukisema tunaenenda kama Yesu wakati sisi si wanyenyekevu, tumejidanganya nafsi zetu, wala kweli haimo ndani mwetu. Yeye ni mpole na mnyenyekevu wa moyo. Katika tafsiri ya Kiingereza sehemu nyingine, neno hilo mnyenyekevu wa moyo linatafsiriwa humble in heart, Humble ndio neno tuliozoea zaidi ambalo linatafsiriwa nyenyekevu. Unyenyekevu tunasema humility. Somo hili ni la msingi mno. Hatuwezi kuinuliwa na Mungu, hatuwezi kuwa pale alipo Mungu, hatuwezi kuziona nguvu zake na uwezo wake katika maisha yetu kama sisi si wanyenyekevu. Humble in heart. Tafsiri nyingine inatumia neno lowly, lowly in heart. Lowly maana yake kilichochukua nafasi ya chini, kilichochukua nafasi ya chini sana katika moyo. Yule ambaye yuko katika nafasi ya chini sana kutoka ndani ya moyo wake, huyo ndiyo lowly in heart. Huyo ndiyo ambaye ana unyenyekevu wa moyo. Hatuwezi kuwa pale ambapo Mungu yupo bila unyenyekevu huo. Isaya 57 mstari wa 15. Isaya 57 mstari wa 15. Isaya 57:15 tunasoma, maana yeye aliye juu, aliyetukuka, akaaye milele, ambaye jina lake ni mtakatifu, asema hivi: nakaa mimi mahali palipoinuka, palipo patakatifu. Tena anakaa na nani palipoinuka? Anakaa na nani palipo patakatifu? Nakaa mimi mahali palipoinuka, palipo patakatifu, tena pamoja na yeye aliye na roho iliyotubu na kunyenyekea. Yeye mwenye roho iliyo yenye unyenyekevu ndio anakaa na Mungu mahali palipoinuka. Kinyume chake, ikiwa mioyo yetu imejaa kiburi, imejaa kutakabari, Mungu huwapinga wajikuzao, huwapinga wenye kiburi. Inatisha kama Mungu anapingana na sisi, kwa sababu hatuwezi kushinda. Kama Mungu anapingana na sisi kama adui zake, hatuwezi kuziona nguvu zake, hatuwezi kuona uwepo wake katika maisha yetu. Mungu huwapinga wajikuzao, huwapinga wenye kiburi. Waraka wa kwanza wa Petro sura ya 5. Waraka wa kwanza wa Petro sura ya 5 mstari wa 5. Waraka wa kwanza wa Petro sura ya 5 mstari wa 5. Vivyo hivyo ninyi vijana watiini wazee, naam, ninyi nyote jifungeni unyenyekevu mpate kuhudumiana. Jifungeni unyenyekevu mpate kuhudumiana, kwa sababu Mungu huwapinga wenye kiburi, lakini huwapa wanyenyekevu neema. Neema zozote ambazo ziko mbele yake, ambazo ndio zinatupa kushinda na zaidi ya kushinda katika yeyote ya rohoni na mwilini, zinakuja kwa mtu mnyenyekevu. Kinyume chake Mungu huwapinga wenye kiburi. Yakobo sura ya 4. Yakobo sura ya 4 mstari wa 6. Yakobo sura ya 4 mstari wa 6. Lakini hutujalia sisi neema iliyozidi. Kwa hiyo husema Mungu huwapinga wajikuzao, bali huwapa neema wanyenyekevu. Mungu huwapinga wajikuzao, bali huwapa neema wanyenyekevu.
Unaweza kuona kiburi hutangulia kabla ya uangamivu. Kiburi huleta maangamizo. Kiburi cha mtu kitamshusha, unyenyekevu wa mtu ndio utamwinua. Mithali 29 mstari wa 23. Mithali 29 mstari wa 23. Mithali 29:23 tunasoma, kiburi cha mtu kitamshusha, bali mwenye roho ya unyenyekevu ataheshimiwa. Inafika mahali ambapo Mungu anatuheshimu. Mtu akinitumikia, Baba atamheshimu. Hakuna utumishi wowote bila unyenyekevu. Tukiwa na roho ya unyenyekevu, ndipo Baba anafikia mahali kutuheshimu. Inatisha kiasi gani kufikia ngazi ambayo Mungu anaweza kukuheshimu. Ataheshimu maneno yako, utasema naye atayathibitisha maneno unayotamka. Kiburi cha mtu kitamshusha, bali mwenye roho ya unyenyekevu ataheshimiwa. Mithali 16 mstari wa 18 mpaka mstari wa 19. Mithali 16 mstari wa 18 mpaka mstari wa 19. Kiburi hutangulia uangamivu, na roho yenye kutakabari. Kutakabari ni kujivuna, kujiona wewe ni wewe, hakuna mwingine, ndio kutakabari. Kujiona wewe ni wewe, bila wewe hakuna chochote kinachoweza kufanyika. Wewe ni zaidi kuliko wote, huko ni kutakabari. Kiburi hutangulia uangamivu, na roho yenye kutakabari hutangulia maanguko. Afadhali kuwa na roho ya unyenyekevu pamoja na maskini kuliko kugawanya nyara pamoja na wenye kiburi, kuliko kuwa na vitu vingi ukajiona na kitu, kwa sababu mwisho wa yote itakuwa tu ni anguko, tena anguko la milele. Unaweza kuona. Kwa hiyo katika yote Mungu anataka nini kwetu? Anataka unyenyekevu. Anataka aone kwetu unyenyekevu. Kama tunalijua neno sana, bila unyenyekevu ni kazi bure. Kama tunaimba vizuri sana, bila unyenyekevu ni kazi bure. Kama tunatenda kazi ya Mungu, tunawashuhudia watu wengi, tunahubiri watu wengi, tunahusika kwa ajabu sana katika maombi, tunaomba kwa masafa marefu, kama hatuna unyenyekevu ni kazi bure. Jaribu kuwaza chochote kile ambacho unaweza kukifanya ukakiita kazi ya Mungu. Pasipo unyenyekevu ni kazi bure. Mungu anasema Bwana anachotaka kukiona kwetu ni nini? Kama vingine vyote havina maana yote bila hili. Kama hakuna tunda la unyenyekevu kwetu, vingine vyote vimekuwa havina maana yote. Angalia sasa tena maandiko. Mika sura ya 6. Mika sura ya 6 sasa mstari wa 8. Mika sura ya 6 mstari wa 8. Mika sura ya 6 mstari wa 8. Hapa tunasoma, ee mwanadamu, yeye amekuonyesha yaliyo mema, na Bwana anataka nini kwako? Angalia maneno haya. Na Bwana anataka nini kwako?
ila kutenda haki na kupenda rehema na kwenda kwa unyenyekevu na Mungu wako. Bwana anataka nini kwako? Tukisoma moja kwa moja mpaka baada ya hapo tukasoma yanayofuata, yale yaliyoko mwishoni kabisa, tungeweza kusema Bwana anataka nini kwako ila kwenda kwa unyenyekevu na Mungu wako. Pamoja na kutenda haki, pamoja na kupenda rehema, anachokitaka kwetu ni kwenda kwa unyenyekevu mbele zake. Bwana anataka nini kwako ila kwenda kwa unyenyekevu na Mungu wako. Mapema sana miaka mingi iliyopita, nilipokuwa mbele za Mungu nikifundishwa tena na tena ni jinsi gani ninavyoweza kuinuliwa katika huduma hii, ni jinsi gani Mungu anavyoweza kunitumia kwa viwango vya juu, ni jinsi gani Mungu anavyoweza kupendezwa nami. Nilifahamu kwamba anachotaka kwangu kukiona ni unyenyekevu, na kwa maksudi kabisa mtoto wangu wa mwisho nimempa jina Humility, maana yake unyenyekevu, ili wakati wote nikimwita nikague moyo wangu kama bado nina unyenyekevu au la. Bwana tusaidie tujue hiki ndicho anachokitafuta kwetu. Kama hatuna unyenyekevu, tumekuwa takataka mbele zake, hatuwezi kuingia katika raha ile. Sasa unyenyekevu ni nini basi? Kama tulivyosema, leo tutakuwa tu katika utangulizi, hatutajifunza mambo mengi ili yasituchanganye katika hatua za mwanzo, lakini itakuwa tu ni utangulizi ili kutufungulia njia ya kuanza kujifunza kwa undani sasa kuhusiana na unyenyekevu. Lakini tunapokuwa tunasogea kumalizia hatua ya mwanzoni ya utangulizi wetu leo, katika kujifunza kwake Yesu, tutaangalia sana na kutafakari mistari hii kwa kina ambayo inazungumzia unyenyekevu wa Yesu. Wafilipi sura ya 2 mstari wa 5 mpaka mstari wa 11. Wafilipi sura ya 2 mstari wa 5 mpaka mstari wa 11. Tutachukua muda sana kutafakari yaliyoko hapa. Wafilipi sura ya 2 mstari wa 5 mpaka mstari wa 11 tunasoma: Iweni na nia hiyo hiyo ndani yenu ambayo ilikuwamo pia ndani ya Kristo Yesu, ambaye yeye mwanzo alikuwa yuna namna ya Mungu, naye hakuona kule kuwa sawa na Mungu kuwa ni kitu cha kushikamana nacho. Kuna vitu ambavyo tunashikamana navyo, hatutaki kuviachia. Tukiviachia tayari ni mgogoro. Yeye hakuona kule kuwa sawa na Mungu kuwa ni kitu cha kushikamana nacho, akawa tayari kukiachia, bali alijifanya kuwa hana utukufu, akatwaa namna ya mtumwa. Angalia neno hilo, akatwaa namna ya mtumwa, akawa na mfano wa wanadamu. Tena alipoonekana ana umbo kama mwanadamu, alijinyenyekeza, akawa mtii hata mauti, naam mauti ya msalaba. Kwa hiyo tena Mungu alimwadhimisha mno, akamkirimia jina lile lipitalo kila jina, ili kwa jina la Yesu kila goti lipigwe, la vitu vya mbinguni na vya duniani na vya chini ya nchi, na kila ulimi ukiri ya kuwa Yesu Kristo ni Bwana, kwa utukufu wa Mungu Baba. Kuna hazina kubwa sana katika mistari hii ambayo tutaichimba.
Tutaanza Jumapili ijayo tutakapokuwa tunaendelea na somo hili, kuanza kuangalia kuwa na namna ya mtumwa. Katika yote tutakayofanya, akatuambia Yesu tuseme tumefanya anayotupasa kufanya. Sisi ni watumwa tu tusio na faida, hatuna chochote mbele zake, hatuna chochote tunaweza kufanya bila yeye. Wakati mwingine tunafikiri tunaweza tukamsaidia Mungu. Hapana, yeye ndiye atusaidiaye, yeye ndiye msaidizi wetu. Hahitaji msaada wa mwanadamu kufanya chochote. Na kama tunaomba, na kama tunaimba, na kama tunaombea watu wanapona, basi ametutumia tu kama mtu mzima anavyoweza kumwambia mtoto mdogo wa miaka 2, kaniletee maji pale. Akileta, si kwamba yule mtu mzima alishindwa kwenda kuchukua yale maji, amemtumia tu basi. Ndivyo tulivyo, ni watumwa tusio na faida. Tutaona Jumapili ijayo watu waliosema mimi ni sawa na mbwa, ninastahili nini kupata hiki, ndio wakainuliwa wakawa wafalme. Tutachimba kwa undani kuanzia hapo, kutoa namna ya mtumwa, alafu tutakwenda na kuchimba hazina iliyoko hapo, na tukijifunza kwake Yesu tutapata raha nafsini mwetu. Tumeanza kujifunza. Bwana atusaidie tuwe wanafunzi wa kweli. Pale ulipo simama juu.